Unajua kama kawaida mimi hakuna mtoto mmoja ambaye mimi nitamlazimishaga kuolewa na mtu ambaye hampendi. Huyu baba umemwona hapa kama ndio sai nini, kama ndio sai vitu gani sijui, kama ndio sai mix, kama ndio nani huyu ametoka, si umemwona? Nimekuuliza unamfahamu, kaniambia unamfahamu. Sasa nataka uniambie kiuhalisia, kiukweli, wewe unamfahamu vipi huyu baba?
Yaani huyo baba, sijui niseme baba au niseme ni kitu gani. Huyo alikuwa rafiki ya mume wangu. Sasa walikuwa wanapenda kuja nyumbani.
Ndio.
Sasa huyu baba ni mhuni panaudhu billahi, mwenye sijawahi kuona.
Unasema?
Ni mhuni baba. Yaani asipimi kudanganya chochote kile.
Sasa wewe ukajuaje uhuni wake?
Kiufupi simjui kiundani. Sijui anatoka wapi, sijui anaishi wapi, lakini chenye najua ni kwamba haheshimu hata mke wa mtu. Alikuwa anakuja na mume wangu, nyuma ya mgongo wake anaanza kunitongoza.
Inna lillahi.
Ananiandikia message tutoke out, anataka tushare mapenzi. Mpaka nimekuwa nasikia haya kumuona nyumbani. Ndio kwenye nimemjulia. Hakuna pangine kabisa.
Labda tuseme kwamba labda amebadilika, labda. Yawezekana labda binti yangu, labda hizo zilikuwa tabia zake za awali huko. Yawezekana labda kabadilika, kwa sababu tunaambiwa tusiwahukumu watu kwa yale ambayo yaliyopitia huko.
Baba, wanakwambia mwenye lake haliachagi. Huyu hata aowe, kama aliweza kunitongoza na niko na mume, cha atatoka nje aende kutongoza.
Lakini sasa mwanaume kumtongoza mke wa mtu, hii ni zaidi ya balaa.
Sijitakii shida.
Yaani
Kesho niolewe, kesho kutwa nikutane na mwingine nyuma ya korosi.
Na imani kwamba hayo unayozungumza ni ukweli kutoka moyoni, ukweli na unamshahidisha Mwenyezi Mungu kwamba hayo yametokea.
Baba, unanijua siwezi kudanganya. Unanijua kabisa.
Lakini hata mimi si nilikuwa namuona tu jinsi kama vile kuna kitu hakiko sawa. Vitu tu ongea yake na nini, kwa tu kama kuna jambo haliko sawa. Hakika hii ni mtihani sasa. Basi sasa tusubiri. Nashukuru hivyo ushaniambia, wewe unajua nitamkaanga aje.
Mimi naenda kumalizia kazi.
Endelea kazi zako. Maradhi ya vijana, mtu unafuata mke wa mtu. Na wakati wanawake ni wengi, mabinti ni wengi, hawajaolewa, ambao wanatamani kuolewa ni wengi. Kijana kama huyu amekaza, mrefu, anaonekana kabisa ni kijana. Kumbe hamna kitu, kumbe naye ni sharul baria huyo. Msiba mkubwa sana kabisa. Basi mimi namsubiri tu.
Kwanza kabla ya yote, pole sana na msiba uliokukuta.
Nashukuru sana.
Pole sana. Sasa ilikuwa kuwa aje mpaka yani itokee hivyo? Ilikuwa kuwa aje?
Yaani mdogo wangu, kama pako kitu sikuwahi kutarajia wala kufikiria wala hata kutegemea, ni mimi kuachana na mume wangu. Lakini ndio hivyo, na kadara Mwenyezi Mungu alilolipanga hakuna ambaye anaweza kalipangua. Hamna namna zaidi ya kukubali aliyotokea, japo inauma, sijui hata niseme aje, ila ndio hivyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali yote.
Pole sana. Mwenyezi Mungu atakupa bora zaidi inshallah.
Inshallah.
Sasa mimi kuna swali ambalo nataka nikuulize. Ilikuwa kuwa aje mpaka mume wako akute ana maradhi ya ukimwi halafu wewe huna ugonjwa wowote? Ilikuwa kuwa aje?
Kwa hilo, yaani ni ile tu tuseme nusra Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akitaka kumnusuru mja wake. Maana siwezi kusema eti nilifanya hivi wala hivi, bali tu nilikuwa najikuta nilifikia kipindi sijisikii chochote kile kwa mume wangu, yaani sihitaji hata kumuona. Ni hali tu imekuja ghafla na mimi sikuitarajia.
Dada, wanawake wengi Wanapata magonjwa kutokana na tabia za ume zao, yaani wanaleta magonjwa. Sasa mimi nataka nijue ni ibada gani ambayo unaifanya mpaka Mwenyezi Mungu anakupa nusra kama hiyo. Yaani mume wako mlikuwa mnaishi wote, alafu mume wako anagundulika hana maradhi yoyote, lakini ana maradhi, lakini unakutana, yaani unagundulika hauna maradhi yoyote. Ni ibada gani ambayo unaifanya? Mimi nataka nijue.
Kwa kweli siwezi nikasema eti kuna ibada za ajabu zinafanya kivile zaidi ya kuamka usiku, na kingine ambacho nafanyaga ni kile ambacho mama alikuwa anapenda kufanya kila siku ya Ijumaa. Kuna jirani, tulikuwa na majirani ambapo wanalea watoto wa yatima. Ndio nilikuwa pale kila Ijumaa nawapatia chakula, wananiombea dua. Sasa katika dua zao mara nyingi walikuwa wanapenda kuniombea Mwenyezi Mungu anilinde na kila baya. Labda kwa hilo ndio Mwenyezi Mungu ameamua kuninusuru. Hatuwezi tukajua Mwenyezi Mungu anapita kwenye njia zake nyingi, ndio nawazia kwa hilo na namshukuru sana kwa kweli. Yaani hata mimi mpaka kwa huyu muda siamini, ni maajabu yake Allah peke yake kwa kweli.
Hakika na mimi hilo jambo nitalifanyia kazi kwa kweli, maana mwenyewe na mitihani ambayo napitia na mazito, na mama naye pia nakumbuka alikuwa anafanya hizo ibada, lakini nilikuwa nahafirika sifanyi, lakini hivi naona hilo jambo nitalifanyia kabisa, maana mwenyewe na mtihani mchungu mzima.
Na inshallah Mwenyezi Mungu atakurahisishia.
Inshallah.
So utafanya hivyo.
Na inshallah.
Na ufanye kwa yakini, uamini hichi nafanya Mwenyezi Mungu atanijibia. Na imani utapata majibu.
Inshallah. Na inshallah.
Shem kama shem. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.
Assalamu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umri unaenda. Alhamdulillah.
Ah, msamehe.
Shem kwema lakini.
Alhamdulillah.
Sasa shem, kila siku unanipigaga lakini ndio nimekuja kwa jambo hili. Nimekuja izingatie shem.
Jambo gani?
Aha, afadhali. Sasa shem, jinsi unavyojua ila usimwambie kaka. Usifanye nini?
Simwambii.
Aha, tumepatana. Shem, kaka, mimi si unajua kama na mtu naulizia pale kwa mzee Adnani, si unajua? Kaka tumekutana naye pale, anatoka mpango, mimi niko nje kwenye kingo yangu pale, niko namsubiri yule mtoto. Sasa naona kaka anatokea mle shemu wangu.
Naam mzee. Kama jinsi nilivyokuambia.
Ndio.
Kama jinsi nilivyokuambia, mimi ni mtu mzima ambaye anajielewa na kazi zangu binafsi ambazo zinaniingizia usiku na mchana. Na alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli najitegemea na mimi pia najielewa. Ila kwa samahani mzee wangu, pana jambo ambalo nikwambie mzee wangu, sababu nimeona kama wewe si mtu wa kawaida kwa kweli. Kwa kweli ni mzee wa busara na wenye hekima zake. Na hivi kama dunia hii na ardhi hii ya Burundi hii ingepata wazee watano wa sita wenye hekima kama vile wewe, kwa kweli jamii ya Burundi ingesogea mbele.
Shukrani sana, nashukuru.
Naam. Kwa kweli mzee wangu, tunamuona kijana wangu ule mdogo wangu ule kijana Amuri ule.
Sifahamu kwani una mdogo wako anaitwa Amuri?
Haumfahamu? Na ule mdogo wangu kabisa nilimwachia mimi ziwa. Toka nitoke. Yaani mimi ndio namwachia ziwa mimi mdogo wangu ule.
Kafanyaje?
Sasa
Alikwambia alikuwa anafanya nini sasa?
ameniambia toka kufanya biashara.
Biashara, biashara.
Shemu wangu, shemu wangu, kuwa makini. Kwa mzee Adnan unajua kama ni bustani ya warembo, sio bustani ya maua. Warembo, ukitaka Waarabu, Wahindi, Wazungu, weusi wako pale. Sawa, shemu unamjua kaka vizuri. Usiseme sikukwambia. Hey.
Wewe iko hivi. Sasa nikwambie shida. Na kuomba ishi kitu kufuatilia sana kwa makini.
Hamna shida.
Yaani imefikia kipindi ambacho nataka ushahidi tu. Maana nimeshachoka ugomvi na kaka yako kila siku vurugu, kila siku mimi ndo naonekana mbaya. Kwa hiyo nakuomba fuatilia hiki kwa makini. Nataka ujue haswa anakuwa anafanya nini pale.
Sawa sawa.
Sawa.
Hata kwako pana binti wako mmoja ndio kama ni Sheila ule.
Sheila ni mke wangu, mtoto wa dada yangu mimi.
Kale kaamuri kale shekhe, kale kaamuri sababu ni kadogo kangu na kaita kwenye kucha kale kaamuri shekhe.
Nikau ya subhanallah. Nikazinifu kana fanaudhu billahi. Yani akitoka shetani majini alafu kenyewe. Sheikh, nikahuni fanaudhu billahi min dhalik.
Wallahi. Wallahi.
Ana kwamba mimi mdogo Sheikh, mimi kadogo kangu sa mzee wangu ndio nianza kwa au kashela kwa makini Sheikh, mimi nakuibia tu sababu nimekaa nikaona katika wazee wenye busara hapa, huo ni mmoja wao umo.
Ndio nasema nafuatana na yule binti yangu nani mpo wangu Shela.
Hilo hamna shida shemu wangu, nimepita. Lakini kumbuka usimwambie kaka.
Siwezi kumwambia.
Hasira zako zisifanye
Hapana, hakuna kitu mimi nakuahidi, hakuna kitu kama hicho.
staki. Sawa, mimi nakwenda shemu, ila baada ya kumaliza kazi yako, si unajua na mimi che nataka shemu.
Inshallah, sijali.
Oh, sijali shemu, mimi nakumalizia kazi. Ah, shemu wangu huyo, mimi nakumalizia, acha uone.
Nitaongea naye, nitaongea naye kabisa.
Nimekwisha hilo shemu. Sawa.
Baba Samiri, umekamatwa. Kila siku unanitukana, sijui mimi ndo mwanaume mnyumba, mimi ndo nini. Basi siku za mwezi ni 40, muda wako unakaribia. Kwa mzee Adnani. Najua tu.
Nashukuru sana.
Naam, inshallah.
Shukuru ile jambo utalifanyia kazi.
Naam.
Na inshallah wewe la kwako pia bado nalifanyia kazi.
Naam.
Usina wasiwasi.
Naam.
Mimi nashukuru zaidi, sasa niwahi nyumbani kuna shughuli ya nyumbani.
Ah, inshallah. Ah, basi mimi mzee nilikuwa pita pita nikasema tu nikuone hivi mimi naenda kule kwa nani pale. Ule mzee ule mzee Abdalla pale.
Acha.
Naenda kumuona kidogo pale.
Abdalla Madebe.
Aha, huyo huyo. Eh bana.
Basi inshallah khairi.
Ah, inshallah.
Unipe salamu.
Ah, nafika mzee wangu. Asalamu alaykum mzee. Ah, naam inshallah. Naam. Naam.
Ayuha. Naam, naam, naam. Nakufuata kabisa. Ehe. Mwanamume mwenyewe kathibitisha na yeye binti yangu kathibitisha hilo. Naam. Si unajua tunaambiwa bwana, fasalu ahlu dhikri kuntum la ta'lamun, waulize wajuzi kwa nini hamjui. Niona ni vyema nikuulize, serikali tuko tunaingia katika makosa ya kisheria. Naam. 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 Basi Allah khair, nashukuru sana Sheikh, nashukuru, asante. Jazakumullah khair. Afwan, naam. Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dada anasemaje?
Na kiufupi nimemuuliza Sheikh mkuu Kadhi, nimemwambia kila kitu, situation yako jinsi ilivyo, matatizo ambayo umeyapitia wewe na mume wako, balaa lililotokea. Basi ndo akawa amezungumzia kwamba laiti ingilikuwa, na nukuu sana nilivyoniambia, ingilikuwa labda kuna kukutana na mume wako labda katika miezi mitatu hii, sawa bwana, labda kama mwezi jana au labda katika huu mwezi ungelazimika kufanya kukalia ile eda ili kuchunguza kwamba je, una mimba yake au hauna mimba yake. Ndio lengo hasa lilitokea, maana utakana kukaa kwanza kwako ili wachunguze kwamba una mimba yake au hauna mimba yake. Lakini maadama wewe umethibitisha kwamba umefanya miezi mitatu takriban, ulikuwa unakwenda kwenye mwezi wa 4, na yeye mwenyewe mume wako kalithibitisha hilo kwamba miezi mitatu ulikuwa unakwenda kwenye 4, basi tayari hapo ni kama vile ndoa tayari imeshaharibika. Na kutokana sasa na hili janga ambalo limetokea, kwa sababu ni jambo la kudhuru, jambo la madhara, kwa hiyo sheria inakupatia wewe haki ya kuomba talaka yako. Unaona vizuri. Kwa hiyo hakuna haja tena kusema kwamba urudi kwako ukae tena tutarudi na nini. Ni huyo baba tu mwambie tu atoe talaka yako, Ili muweze kuachana kwa usalama, kwa amani. Mwenyezi Mungu anasema mtakapofikia kuachana, achaneni kwa amani. Kwa hiyo inshallah kiufupi ndio hivyo binti yangu.
Shukrani sana baba.
Kwa hiyo nakufanya hapa, tamwambia mume wako hii habari, alafu inshallah wewe itabidi uendelee kufanya ibada zako, uendelee kumkabidhi Mwenyezi Mungu jambo lako.
Ndiyo.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali, atakuwa bora zaidi na kufanya ibada za shukrani zaidi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutoa katika janga lizito sana.
Inshallah. Naam.
Janga lizito sana, kwa sababu kuna wengi sana ambao wanaumizwa huku, maskini ya Mungu, binti za watu, mama za watu huko wako ma innocent. Ni mtihani mkubwa huko. Kwa hiyo wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala angalau kakufanyia sahali katika hili jambo. Unaweza kuona kama ni mtihani labda ndoa yako kuharibika, lakini pia kuna uwepesi Allah kakufanyia. Sababu kuna mtu ambaye ndoa inaharibika pia na ana mizigo pia, yani anatoka na maradhi pia.
Naam.
Kwa hiyo inshallah uzidi kumshukuru Allah kwa kila hali.
Ndiyo.
Naam. Pia kuna vitu vyako labda utakuwa umeacha kule na nini, utakapoongea na mume wako, kwa mume wako, kufanya taratibu za jinsi vitu vyako utakabidhiwa inshallah biidhnillah.
Nashukuru sana.
Na inshallah khair. Naam. Nataka uniamilishe ukweli baina wewe yako wewe na wewe kijana unaitwa Amuri, kuna jambo gani?
Amuri? Amuri wa wapi tena?
Amuri wa wapi? Amuri ndo nani, mdogo wake ya jamaa anaitwa Saidi. Yule alikuwa hapa juzi juzi kati hapa alikuwa hapa.
Kama ndo Saimix.
Saimix huyo huyo.
Ah, ndo
Amuri wewe uko unanidanganya, kumbe wewe unakutana na huyo Amuri kijana, nasikia muhuni fedhuli huyo kijana.
mimi simuelewi huyo Amuri unayemzungumzia. Simuelewi.
Usitaki kunifanya kama mimi niko mwenda wazimu.
Amuri.
Amuri ndio anakuzuzua, unajifanya wakati mwingine unakwenda bila kuaga. Nani kwa taarifa yako, ule kijana ni muhuni.
Subhanallah.
Hana maadili mazuri. Ule kijana hana muda na wewe, anataka kuharibia maisha, hakuna mengine. Nimeambiwa wazi na ndugu yake damu. Kanaambia ala huyo kijana akae mbali na binti yako. Hana maratiba naye. Usipoteze muda wako, usipoteze kichwa chako, usipoteze nafsi yako, tuchokee bure. Kila siku nawaambia mabinti, tulieni, watu wazima mtawaona. Kila siku hautulie hapa, nikiuliza yuko wapi? Oh, sijui haijulikani penye kumbe huko nakutana na huyo kijana. Toka leo jua nisisikiage tena kwa huyo kijana.
Kweli yangu japo nimekuwa nimejificha, nilikuwa yaani nilikuwa tu mwazi kwa kweli. Ile ndio tumekuwa naye kwenye mahusiano, na nilikuwa nikitoka hapa na kusema tena nimekuwa kwa Ustaza Aisha huko, nimekuwa wapi? Nimekuwa naenda kuonana na ule kijana.
Maskini.
Ya, ndio hivyo, alikuwa ashaniambia atanioa, atafika hapa nyumbani, alikuwa ashaniahidi vitu vingi sana sana.
Ahadi za uongo. Tena najua tu huyo kijana huyo. Ukimwambia tu kama uko hapa najua tu kwa sababu hapa hakuna sehemu fahamu. Kwa nini hajawahi kufika hapa?
Amesema tena kuokopa kwa sababu tuko mitaani kila mtu anakufahamu jinsi ulivyo, huyu mpango, jinsi uko na heshima, unajiheshimu.
Sasa unasikia mtu mwenye ratiba nzuri ataniokopa mimi au ndio atanisubiria?
Atakusubiria.
Hana ratiba nzuri na wewe, hana programu ya kuoa. Huyo anakula viva tu, anakula maisha. Hana ratiba huyo ya kuoa. Hakuna muuaji anaweza kaniokopa mimi au akishindwa kuja hapa. Muuaji lazima afike. Hata kama kuna wahuni wengine wa kusaibu anaweza kaja hata kama hana ratiba ya kuoa.
Kwa kweli nimekusikia, sitarudi tena, sitarudi kabisa.
Nisisikii binti yangu, nisisikii tena huyo kijana tena.
Mimi mwenyewe naishiwa kabisa.
Ndio hivyo, nenda mambo yako, nishakufikishia. Alafu kesho nisikie tena mwito tu sweswe wako hapa eti unaenda kumtembelea kijana.
Sawa. Sitarudi tena huko.
Haya. Binti zetu ni siri. Binti hauzi unajiona tu kama kijana hana ratiba kweli.
Habari zako?
Salama kwema.
Uko salama?
Za siku kulikoni?
Salama sana, nzuri tu.
Mali mbona umekuja ghafla?
Nimekuta kuna mambo yako ambayo nataka nikuambie, lakini naomba tulipokee hivyo hivyo, kwa sababu sio mimi naweza kuwa nimesababisha. Ya, kweli mimi nakujua tabia zako.
Mambo gani hayo?
Nyumbani alishajua kwamba una tabia mbaya, upo muhuni na kwako gisi unavyomjua ni mtu wa makofi na anagaa mchezo mwenyewe unamjua. Amesema kuanzia leo, yani kuanzia, yani mimi nami nasema kuanzia leo tusijuani, tusifahamiane. Salamu utanipa, maana salamu mimi ni ya Mwenyezi Mungu, sio salamu yangu, la hasha. Salamu mimi ni ya Allah.
Unaona, mimi nilipokuja hapa ni habari sawa kusema bwana ako amekubali ulete mahari ili tuwe mke na mme. Sasa nakutana habari tofauti tofauti, mimi siamini.
Hauamini? Basi ndo amini sasa, ndo hivyo. Kwanza mimi nawe leo, yani nje yenyewe unajua imekuletaga, yani nje unajua imekuletaga ndo yenye kurudisha.
Sasa kwa kusema uchukue maamuzi ya kusema mimi na wewe leo tuishi bila sababu, nimeshajua tabia yako, tabia zinarekebishwa, lakini nafasi kubwa kubwa ya kusema mimi na wewe tuachane, sijaielewa.
Kamuulize kaka yako ule kama ni Sai Mix ndo kamuulize. Alikuja kusema nyumbani kwamba una tabia chafu, uko muhuni, yani hakuna tabia, Mungu wangu, hakuna tabia yenye kukusema.
Sai Mix. Sasa sawa, mimi nakuelewa. Sasa kwa kusema azungumzie hicho kitu, alikuwa anataka kufikia ku pointi gani hasa mpaka mwambie anko?
So alikuwa anamfuata nani binamu yangu Zamda. Sasa alipomfuata akafika nyumbani, ushanisikia. Baada ya kufika nyumbani pale, akaenda pale akamwambia anko, sijui ana watoto ana nini, yani akamwambia kila kitu. Sasa kwa sababu ile Zamda unajua kama ni mjane, mama yake fariki, ya ndio ikawa hivyo.
Tusifikie mbali, lakini kama utaniacha na huzuni, kwa sababu unajua siku zote maneno ya kuambiwa sio mazuri, jumlisha na ya kwako, alafu uniulize mimi mhusika, sio uchukue maamuzi mimi na wewe tuachane.
Sikiliza tena, mimi napenda mtu nimwambie hili ni moja na asikie njia iliyokuleta ndio ikurudishe. Unasikia?
Sasa ngoja, wewe unasema Sai Mix kamwambia mzee ankwe,
Au usiniulize mimi, nenda ukamuulize yule kakako mwenyewe, anajua kutongoza, anajua mistari, anajua yani mashairi yote aliyemmalizia binamu yangu. Sasa akamtongoza binamu yangu pale, akamwambia maneno mengi. Hapana kweli, maana sijui ni mtu wa Kanada. Kwanza ule anarangoa kwanza magari huko Kanada.
Ndo kazi zake.
Ah, subhanallah.
Lakini
Naona mshirikina uongo.
Ndo kazi zake.
Allahu akbar.
Kinachanganya mimi ni hiyo kusema mpaka kufikia kuongea na anko. Sielewi hichi kitu. Sasa isi chanzo cha mimi kukaa kuachana, unajua mimi na tumetoka mbali miaka 7 sasa hivi. Hapa chini mbona subiria anko akwambie kuhusu mahari mtu alete.
Mahari gani mtu ana tabia chafu kama hizo? Mahari gani? Hicho kitu kinaeleweka. Yaani mimi kwa gisi anko gisi anavyojiheshimu, gisi anavyojulikana mwenyewe unaambia gisi alivyo. Hivi kwa anaweza kubali umlete pale mahari nyumbani akakubali? Kwa akili yako nzuri, semi mbovu yenye uko nayo, anaweza kukubali? Eh?
Sawa, nimepata wazo. Kama utanizingatia hili wazo.
Wazo gani?
Sasa naona je, tukatoroka pale tukapanga chumba kimoja huko mjini tukakaa zetu.
Unasema? Rudia tena nisikie. Sijasikia, au masingo miziba. Rudia tena. Rudia tena mweleno nisikie. Nisikie unasema? Wanaume wa kisasa kweli amjiheshimu hata kidogo.
Acha niombe ruksa. Yes. Sa mboga mboga. Sawa, na mimi nitajua cha kufanya.
Eti mimi nikaishi naye. Mimi yanko anataka nivunja miguu kwa kweli. Subhanallah. Na uguruguru wangu wote anko anataka niua. Acha niende nitajua la kufanya kwanza. Da.